Oi. Vipi mwanangu?
Katika kitu sitamani na sijawahi kutamani ni mimi kukutana na wewe. Unamzungumzia mtoto? Mtoto yupi?
Mtoto yupi? Mtoto wangu.
Shh. Kaa kimya. Eti mtoto wangu mimi. Yaani mwanaume kabisa umevaa suruali unaita mtoto wangu. Yuko wapi? Nionyeshe yuko wapi? Umemshika? Huyo mtoto unayemzungumzia umemshika? Nisikilize. Kumbe upo hai. Na upo daa hii hii. Basi mimi nitakuua kwa mikono yangu. Nudi, hivi unajua nini kilichotokea hapo nje?
Kimetokea nini?
Nimekutana na mzazi mwenzangu.
Roy, unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Hata mimi nilichanganyikiwa mara ya kwanza nilipomuona. Na haikuwa ndoto, ni kweli nimemuona. Tena kilichonishtua zaidi ni kwamba alikuwa anataka kuingia humu ndani. Nahofia kama alikuwa anakuja kunitafuta.
Subiri nikwambie kitu kimoja rafiki yangu Roy. Unajua watu wengi sana ambao wanafanya matukio huko kijijini kwao huwaga wanakimbilia Dar kwa sababu wanajua Dar ni mji mkubwa sana ambao inakuwa ngumu na wao ni kupatikana, na inatokeaga mara chache tu na inakuwa kukutana nao kama bahati mbaya. Sasa hapa maswali ambayo najiuliza kichwani, amekuja kufuata nini? Kukutafuta au amekuja kununua mwanamke?
Da! Hiyo changamoto.
Na ni changamoto haswa, kwa sababu Rohi, mazingira niliyomkuta, yani siamini macho yangu. Nimemkuta naingia nyumbani kwa Kamila, kitu ambacho kimenishangaza sana. Umeona ndugu yangu? Sasa najiuliza kwamba kuna watu labda wamemwambia kwamba mimi napatikana mazingira yale, au wamefuata nini? Ni kitu ambacho kinanichanganya sana kwenye akili yangu.
Sasa wewe hapo ndugu yangu, kinachokuchanganya ni kitu gani? Kumpoteza Kamila au Roy?
Jano, mimi pale sihofii mtu yoyote kumpoteza. Mimi nampenda mzuri.
Nudi, nachanganyikiwa. Tena nachanganyikiwa haswa. Kwa sababu sijui, mimi sikutaka kukutana naye kwenye maisha haya au ya baadaye, sitaki.
Roy, ukichanganyikiwa utaharibu kila kitu na mipango yako yote uliyoipanga itafeli. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwani bado una hisia naye?
Wapi?
Sasa kinachotakiwa hapa wewe ni kupambana na kujitambua tu. Pambana kwa ajili ya maisha ya mtoto wako. Usikubali akurudishe nyuma, kwa sababu kama kaja kutafuta, yeye lengo lake ni kurudisha nyuma. Roy, wewe ni mama jasiri sana rafiki yangu. Uko tayari kupambana kwa ajili ya mtoto wako. Usikubali hata kama karudi mara moja, hata kama mara mbili, hata mara 100. Usikubali akurudishe nyuma. Ushauri mkubwa sana ambao nakupa. Hata akwambia na nini, hata akwambia atakupa nini, usikubali kurudiana naye.
Kwa sababu unaporudiana naye ni sawa sawa unajirudisha nyuma katika malengo yako kumpambania binti yako. Umeishi maisha magumu sana. Usikubali na mwanao aishi maisha ambayo uliishi. Ila siku nyingine ukutana naye niambie. Nataka tumfundishe jinsi ya kuheshimu wanawake wapambanaji. Sawa Roy?
Sawa.
Piga basi kidogo rafiki.
Sasa hapo kuna kitu inahitajika ukiangalia. Kwa sababu hapo kaka, ukifanya mzaa, Roy atapiga ndege watatu kwa jiwe hili, kwa jiwe moja. Na ukiangalia Kamila anakupa pesa na mzuri vile vile anakupa mapenzi. Na Roy umeniambia kuwa ni mzazi mwenzako na hujui sasa kama kweli amezaa ama la. Na inakuwaje sasa kama Roy anakuwa ni miongoni wa hawa wadada kwenye dangulo? Auoni kama atakuharibia kwa wote hao?
Mimi nampenda mzuri. Ila ananichanganya sana kwa mazingira niliyomkuta. Sijajua. Yaani mission gani ambayo imemfanya yeye awepo hapa mjini.
Sikilize ndugu yangu. Inahitajika utumie nini? Akili. Bila hivyo itakutokea puani. Hapo mimi cha kushauri ndugu yangu, inahitajika ukae chini na uchunguze Roy amefuata nini huku Dar.
Sawa.
Hello madam.
Za huko? Salama tu mzuri. Sijui huko mlizika salama?
Tumezika salama. Na 40 ni mwezi huu tarehe 15. Lakini kuna changamoto zimejitokeza. Baada ya kifo cha mama, bibi kapata mshtuko. Kaparalyze. Sasa yupo kitandani, kalala tu.
Pole sana mzuri. Nitakutumia pesa kidogo na siku ya 40 ya bibi yako tutakuja huko kwa ajili ya kukusapoti. Pole sana.
Asante madam. Asante sana. Muone mchana mwema.
Haya, na kwako pia.
Mpango utaenda kama tulivyopanga. Nitahakikisha Kamila analipia kosa la kumuua mume wangu. Nitakusanya ushahidi na nahakikisha nitamfunga. Na kuhusu kunipokea, nilimwambia mimi ni mke wa kakaangu Kendrick. Na ameamini kwa vile hana namba zake, na hiki ni kisasi kitalipwa, haijalishi kwa njia gani.
Nipo nje hapa, nipo nje.
Maeneo ya wapi?
Ah, nimekuona. Mbona kuona hapa?
Unaniona?
Unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri. Na mkeo? Ah, samahani, nilisahau.
Ujue katika kitu ambacho sikipendi nikiwa na wewe ni kuniulizia wewe mtu.
Lakini sijaongea kwa ubaya. Unajua nini Kibwana? Mimi nadhani ungefanya kama tulivyoongea mara ya mwisho. Ungempa nafasi nyingine.
Sema rafiki yangu nawe sasa hivi umezidi sana uongo. Tangu niambie unakuja, haujaja tena mpaka leo sijakuona.
Hapana, usinihisi mimi muongo mama, kwa sababu wewe mwenyewe unajua nina mambo mengi sana. Sijapata muda wa kutulia. Mara niko hapa, mara niko Mbeya, lakini mara nyingi sana nakuwa niko Mbeya. Kwa hiyo ningepata muda wa kutulia, usingeona mimi na labda nakudanganya. So usijali, nimeshafika. Nana, tangu umeingia Tanzania sijaja kukusalimia.
Kweli.
Vipi hali ya hewa, mazingira, jinsi ulivyofika hapa, umepaonaje?
Ni nzuri sana. Na kitu ambacho cha kipekee nimekipenda mno, Madam Kamila amenipokea vizuri.
Kwa sababu hata yeye ni mwanamke, sidhani kama yale unayempitisha analizika nayo. Mimi kama mwanamke mwenzie najisikia vibaya. Labda naweza kukwambia mimba ni ya nani.
Kwa hiyo umekuwa mshauri sasa hivi?
Hapana, pia sijaongea hilo kwa ubaya. Nimeongea tu.
Basi mimi sikujia hilo. Nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Kafunguo tamu.
Asante. Ndio naenda kazini?
Eh, naenda kazini sasa.
Nakutakia mafanikio mema.
Amina.
Nenda.
Ah, nenda.
Ushaanza. Nenda bwana.
Nataka utembee nikuone kwa nyuma.
Sawa.
Ah, nenda basi.
Ila wewe.
Mimi wewe. Ah.
Wow. Hata mimi nilikuahidi na nilikuambia kwamba utakapokuja Tanzania, mtu ambaye utakutana naye, utaishi naye au utakaa naye ni mtu ambaye ni mtu wa kipekee zaidi, yani yuko vizuri sana. Kwa hiyo utakavyoishi naye ndivyo utakavyofaidi maisha ya hapa. Kwa hiyo karibu, jisikie uko nyumbani, wala usijali.
Habari gani jamani?
Salama.
Salama.
Karibu baby.
Okay. Wewe, huyu ni nani?
Huyu ni mpenzi wake au mume wake anajiita. Vipi? Unataka tuingize kwenye mchezo?
Ikiwezekana.
Okay.
Nudi.
Niambie Roy.
Unatoka?
Yeah, natoka, naenda kutembea tembea kidogo. Unajua siko sawa, mambo ya kifamilia yananichanganya sana. Tukipata muda nitakuelezea kiundani.
Sawa, pole.
Asante rafiki yangu.
Hivi unamkumbuka yule mkaka alokuja ile siku tunahamia hapa nikaondoka naye?
Hapana, kiukweli simkumbuki. Amefanyaje?
Ndo kaniletea hii zawadi. Anaonekana ananipenda, alafu ni mwanaume fulani hivi anaijali. Ukimwangalia ni mtanashati, ni mtu fulani hivi mwenye maneno ya kuvutia. Alafu kwa upande mwingine historia zetu zinafanana. Ye pia amepitia kwenye maumivu. Nadhani ananipenda.
Roy, naomba nikukumbushe kitu kimoja rafiki yangu. Na siku zote mtu anayekupenda ndio mtu ambaye anakwambia ukweli. Kwanza, kabla ya kufanya uamuzi, inabidi ujitambue ni nani, unafanya nini na kwa nini unafanya. Wanaume wengi sana wadaa wamekuwa na tabia mbaya sana, kumdanganya mwanamke na vizawadi vizawadi, na ndipo anamdanganya kuwa anampenda. Kwa akili zetu fupi sisi wanawake, unaweza ukajua yule mwanaume anakupenda kweli, mwisho unazama. Roy, mimi na imani upendo hauonekani kwa siku mbili wala tatu. Upendo ni unahitaji nafasi kubwa sana ili uweze kuonekana. Roy, wewe ni msichana mzuri sana. Mwanaume yote akikuona kwa mara ya kwanza lazima akutamani tu na sio kupenda. Subiri nikwambie kitu kimoja Roy. Unajua hii dunia yetu ya sasa hivi Inaongozwa na uongo sana kuliko ukweli. Yaani uongo ndio uko mbele kuliko ukweli. Nakupenda sana Loi, na siwezi kuona unaingia katika matatizo kwa kukusudia wewe mwenyewe. Au ngoja nikuulize kitu kimoja, unampenda?
Hapana, bado sijampenda. Ila moyo wa mtu kichaka. Kwa hivi zawadi anavyoniletea kila siku, naweza kujikuta nimempenda bila kujua.
Ushauri wangu. Sawa, siwezi kukataza kumpenda, lakini mchunguze kwanza kabla hujampenda. Sawa mtoto mzuri?
Sawa, kingine baadaye mimi pia nitatoka.
Ah, aya sawa. Kama nitakuta nitakuja kuongea, kama sijakuta basi baadaye. Sawa?
Tunatoka. Sitaki makelele humu ndani, kwa sababu na mgeni wangu huko ndani. Halafu Nudi akirudi utamwambia nipigie ili nimpe maelekezo kuhusu 40 ya mamake Mzuri.
Mamake Mzuri amefariki.
Oh, sorry sikukwambia, alifiwa na mama yake na 40 yake ni tarehe 15 mwezi huu. Tuna mpango wa kwenda kwenye 40 ya mama yake na Mzuri.
Hii imeniuma sana na nimesikitika kusikia hivi. Kwa sababu kipindi nimeenda kwa kina Mzuri, mama yake Mzuri alinipokea kwa uzuri kabisa. Yaani alinipokea vizuri sana. Kiasi kwamba nashangaa. Lakini okay. Tutaenda, nitashiriki kwa sababu ni mama pia.
Si wenyewe limetuuma sana sana, ndio maana tuna mpango wa kwenda. Zingatia kelele. Tumeelewana.
Nyumba iko wapi? Mbona nichanganya? Alafu kwa unafunga mlango? Eh? Alafu wewe hujui kama mimi ni mwanaume wa madamu wako?
Sio madam. Sema dadangu. Ina maana mpaka leo unajifanya hujui Kamila ni dadangu.
Hata hivyo sihitaji kujua kama madam ni dada yako au madamu wako. Nifungulie mlango.
Nimekuita unipe unachompaga Mzuri.
Unamaanisha nini?
Utanipa unachompa Kamila au nimuonyeshe video?
Loi, naomba uje unifungulie mlango. Haupo? Dori, naomba uje unifungulie mlango, maana niko getini muda mrefu sana. Yupo nani? Mori. Poa.
Mbona umesimama hapa nje? Na Kuna maagizo nilimpatia Maureen akupatie. Sijui kama yamekufikia.
Hapana. Nagonga geti muda mrefu sana sifunguliwi. Kwa hiyo sijapata maagizo yoyote. Na nimesikia nani yuko Maureen. Sijui unaweza ukanisaidia kumpigia maana mimi nimeshasalia na mitandao yote.
Kwani apokee simu anafanya nini?
Oh. Simu yako inaita.
Maureen.
Abe.
Njoo ufungue mlango sasa hivi.